Ndugu zangu, kuna hiki kitu ambacho kimeniuma sana na ninasikitika sana. Nimetoka hapa nimeenda Kariakoo. Nilipofika Kariakoo nitaenda kuwaona wale watu ambao hilo tatizo limewapata, tuende sehemu ya tukio kama kawaida. Lakini nimeenda pale ni usiku. Baada ya kufika pale tukakutana na hao maaskari au maafande ambao wakawa wapo pale pembeni. Wakaniuliza, umekuja mnaenda wapi? Tukawaambia kwamba tunaenda, tumekuja kunania hapa kuwapa pole watu waliokuwepo hapa hivyo. Wakatuambia kwamba nyie ni wakina nani? Umenielewa? Wakatuchukua ndugu zangu, wameanza kutuchapa sana. Wametuchapa sana sana sana, kama jinsi mnavyoweza kuona nimepigwa sana ndugu yenu, nashindwa hata jinsi ya kuongea, nimevimba ovyo ovyo. Wamenipiga sana kiukweli, sio nikazungumzia, ni kwamba nataka niongee na rais wangu Mama Samia kwamba hiki kitu kilichofanyika, kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio namna, wapo humo humo. Mfano kama sisi jana tumeenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kuona watu kwa upendo, kwa ushirikiano, lakini maaskari wameanza kutuzingua maafande hao na kuanza kutuchapa fimbo. Tumepigwa sana kwa kweli ndugu zangu, tumepigwa sana. Tukawa tumetoka hapo, nimeondoka hivi hapa. Kama mnaweza kuona ndugu zangu, nimevimba ovyo ovyo, sieleweki. Nashindwa mpaka kuongea jamani, ndugu zangu, naomba mniache. Nimepigwa fimbo za humu, nimepigwa fimbo za hapa, yani nimevimba mwili mzima, nashindwa hata kuongea. Ndugu zangu, napenda kuongea na Mama Samia kwamba kuna watu wengine ambao wanafugika, nashindwa hata kuongea. Hata mkinikuta nimekufa leo sawa, hata mkinikuta nimekufa leo sawa, mifumo mfumuaji, lakini najua ninaongea kitu ambacho watu tunaelimishana, lakini walichotufanyia leo au maafande sio kitu sahihi na hatujapenda, na tulienda Kariakoo kwa ajili ya kufika sehemu ya tukio ili tuweze kuwapa pole watu waliofanyiwa hivyo, lakini tulivyofanyiwa ni vitu vya ajabu mno, vya ajabu mno. Asanteni sana ndugu zangu, naumwa mno, naumwa mno, naumwa mno, najisikia vibaya mno. Sijui kama naweza kunani hivi, najisikia vibaya mno. Leo ndugu zangu, mngesikia kwamba Mifumo wamekufa. Leo mngesikia Mifumo ameenda kwenye hicho kitu. Jamani ndugu zangu, mimi kiukweli ajali ya Kariakoo imeniuma sana, na nilikuwa nimeenda Kariakoo ni kwa ajili ya kuwapa pole watu wa pale, kwa ajili ya kuwaonyesha upendo. Nimefika Kariakoo ndugu zangu, ilikuwa mida saa 12 jioni. Nikakutana na watu wameweka uzio pale nini nini nini. Umenielewa? Basi nikaa nimekaa tu sehemu nimechili. Akaja askari mmoja akaniambia, wewe unafanya nini hapa? Nikamwambia nimekaa tu hapa brother, nasubiria nini? Nani, maana nasikia sasa hivi tayari kumeshazuiliwa, kwa hiyo nasubiria kesho ili niamke asubuhi tuingie. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi kwa majina naitwa Mifumo, hivi na hivi hivi na hivi. Wewe ni nini nini? Akanichukua jamani ndugu zangu, akanipeleka kwa maafande wenzie. Wamenipiga sana, wamenipiga sana ndugu zangu, mpaka nikachukua jukumu la kuanza kukimbia. Wamenipiga mno, wamenipiga mno. Leo mngesikia Mifumo kwamba amekufa, lakini namshukuru Mungu aliye juu kwamba ikufika siku yangu. Kwa hiyo naendelea kupumua. Nataka niongee na Mama Samia kwamba kuna watu ambao hapo huko na wanafanya vitu ambavyo sivyo kwa sisi, na wapo humo humo. Watu tumeenda kushuhudia matukio, watu tumeenda ili kuwapa pole watu, watu tumefanyiwa kitu ambacho hata sicho. Kwani mimi nakosa gani jamani? Nimefanya kitu gani? Nakosa gani? Nimejaribu kuwaelezea sana sana kwamba mimi nimekuja hapa Kariakoo sio hivyo. Wamenichukua na kuanza kunipiga. Wamenipiga mno ndugu yangu. Leo mngesikia kwamba nimekufa, ila namshukuru Mungu ambaye amenitoa salama na bado ananipenda mpaka sasa hivi. Ila nipende kupendekeza kitu kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Leo hii yawezekana utaniteketeza mimi, leo hii yawezekana utaniua mimi, lakini Mungu aliye juu, aliyetuumba, aliyetuleta duniani, ambaye hajui madaraka, ambaye hajui vyeo, ambaye hajui nini, malipo ni hapa hapa duniani ndugu zangu. Nimepigwa sana leo, mashabiki zangu, nimepigwa mno.
Nimepigwa mno kwa ajili ya huruma yangu, nimepigwa mno. Nimepigwa mno kwa ajili ya kuwatetea Tanzania, kwa ajili ya kwenda pale ili kutoa shukrani zangu. Nimepigwa mno, nimepigwa mno. Ningependa kuongea na Mama Samia popote ulipo mama yangu, kwamba nimefanyiwa hiki kitu na nimeenda pale kwa ajili ya kuongea, kwa ajili ya kwenda kushauriana, lakini maaskari wamenichukua ni mbele za watu, wamenidhalilisha na kunipiga, wamenipiga mno kama mwizi, kama pia nimeiba, au kama pia sijui nimefanyaje, au kama pia nimefanya kosa. Malipo ni hapa hapa duniani. Siwezi hata kuongea. Tumia dawa kwanza. Sasa nikatumia dawa usiku unapata wapi jamani? Usiku unapata wapi dawa? Bodaboda mwenyewe nimemchukua mpaka kule, nikamwambia naomba nilete mpaka hapa. Hamna nani, tuliopita huko Spencer tukakuta ambayo imefunguliwa. Kwa hiyo Mungu anisaidie tu niweze kuamka salama. Kama ndio hivyo tena basi. Nikuja tu kuambia kwamba Mungu anisaidie tu. Asanteni sana. Wanaonipenda nashukuru kwa kunipa pole. Haya sawa. Ambao unaona hii dunia umeimaliza, basi sawa. Endelea kucheka, endelea kufurahi. Ambao unaona dunia umeimaliza, endelea kucheka, endelea kufurahi. Asante sana.